Video ya mafunzo ambayo tutakuwa tutaangalia jinsi ya kutafuta jumla. Kuna njia rahisi ya kutafuta jumla. Jumla itatusaidia sisi kutafuta wastani na kutumia katika matumizi mengine, lakini hii itabezi kwenye kuangalia jinsi ya kujumlisha kwenye Excel, jinsi ya kujumlisha kwenye Excel. Kama lako ya kwanza nafuatia channel yetu, usisahau kusubscribe, like, kushare na comment. Kwa tutaangalia njia rahisi ya kujumlisha hata kama una wanafunzi let's say 3000, 4000, 5000, tutaangalia jinsi gani una uwezo wa kuzidisha au kujumlisha kwa urahisi. Tuanze. Kwa hiyo unaweza tukawa na sheet yetu kama hii, hii nitumia kwenye mafunzo mengine huko nyuma hapo. Kwa hapa hivi, hapa tutaandika jumla. Kwa hiyo tutaangalia jumla ya kwanza, tutaangalia jumla ya pili. Kuna jinsi ya kujumlisha. Mfano hapa sisi hapa tunaangalia tu jumla ya kawaida, ambayo jumla au kujumlisha hapa tunatumia formula ya sum. Utaandika sawa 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 sawa, utaweka sum, chagua sum. Sasa baada ya hapo ni utascroll haya masomo kutokea hapa mpaka hapa. Baada hapo utabonyeza enter, yenyewe itakuletea nini? Itakuletea sum kama hivyo unavyoiona. Kupata sum nyingine huku chini inakuwa haina haja tena kuanza kuandika formula. Maana yake ni kwamba utaweka kamshale kako hapa, mpaka inatokea hiyo alama ya msalaba uliokoleza, utascroll kwenda chini mpaka kwenye max yako ya mwisho hapa hivi. Kwa hapo utapata jumla ya max zako hizi hapa. Kwa hii ndio jumla au hiyo ndio jinsi ya kujumlisha katika Excel. Sasa hiyo ni njia ya kwanza kujumlisha zote au masomo yote, lakini unaweza labda wewe ukasema bwana, mimi nataka jumlishe tu masomo machache, sasa jumlishe yote. Tutatumia formula hiyo hiyo ya sum, tutaweka sum. Baada ya hapo sasa tutachagua kwa nataka labda chemistry koma, nataka physics koma, nataka labda English koma, afu nataka na biology koma. Hapa kwa hiyo utaweka utaacha. Kwa hiyo formula yetu sisi itakuwa hii hapa, kwamba tumechukua tu somo la chemistry, civics, English na biology, tunataka tupate jumla yake. Kwa tutapiga enter. Kwa hiyo itatuletea hiyo hapo. Kwa hapo tutascroll kwenda chini tutapata hiyo. Kwa hii ya huku ni jumla ambayo tumesema ni kwamba yenyewe ni jumla ya masomo machache machache, lakini hii ni jumla ya masomo yote ambayo mwanafunzi amefanya. Hata kama hajafanya yenyewe itajumlishia ni kama ni sifuri tu, lakini itakuwa ipo added katika kujumlisha kwake. Maana yake ni kwamba tukitumia hii formula hapa hii, maana yake ni kwamba vitavyokuwa katikati ya B5 mpaka I5 vyote vitajumlishwa, lakini formula hii hapa maana yake ni kwamba ijumlishe tu B5, D5, F5 na H5 peke yake, lakini ambazo hatujazi mention hapo zisijumlishe. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi ya kujumlisha katika Excel, hata kama una wanafunzi 300, 400, 500. Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi ya kujumlisha. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Tena kwenye video ijayo. Asanteni.